Bwana Yesu asifiwe. Nikusalimu tena katika jina la Bwana na la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Muda huu ni muda mzuri, tunataka tujifunze maneno ya Mungu muda huu. Kwa hiyo nikukaribishe kwa muda huu tuweze kwenda kujifunza wote kwa pamoja maneno ya Mungu. Tunataka tuone hatua nne ambazo zinaweza zikamfanya mtu aweze Mungu anapokuwa na makusudi naye aweze kupata baraka, ili kwa ajili ya kumpa baraka. Mungu anapokuwa na makusudi naye kuweza kumpandisha grade kutoka grade lingine na kwenda grade lingine. Aidha, Mungu anapotaka anamuita huyu mtu, anahitaji huyu mtu aweze kumtumikia, awe chombo chake, afikie mahali kuwa mhubiri wa kimataifa, afikie mahali kuwa kiongozi mkuu, kuwaleta watu wake kwake. Zipo hatua nne muhimu ambazo tunakwenda kujifunza muda huu. Nikukaribishe sasa tuweze kuyaona maneno ya Mungu na tuweze kujifunza neno la Mungu kwa habari hii. Niweze kuomba Mungu. Asante Yesu Kristo, mfalme wa neema, Mungu wa majeshi, kwa ajili ya muda huu. Na asante Bwana kama tunakwenda kujifunza maneno yako sasa. Ninaomba Roho yako Mtakatifu akae pamoja nasi tunapokwenda kujifunza, na Roho yako Mtakatifu akae pamoja na msikilizaji na mtazamaji wangu anayekwenda kusikia maneno haya. Mungu wa majeshi, mfalme, kwa ajili ya kuweza kujifunza na kujua neno lako na kuweza kudumu katika misingi yako. Ninaomba Roho yako Mtakatifu awe pamoja nasi na awe pamoja na watumishi wako hawa wanaokwenda kusikia ujumbe huu. Kwa mamlaka ya jina lako Yesu nimeomba na kukabidhi mikononi mwako Yesu. Amen. Amen. Tunakwenda kuona hatua hizi. Lakini hatua kubwa ya kwanza, Mungu anapokuwa na makusudi na mtu amwite kwa ajili ya utumishi huu mkuu na wa baraka, kuna hatua. Hatua ya kwanza kabisa ni mwito. Mungu anaanza kutafuta nafasi kumwita mtu na kumweka katika misingi inayotakiwa. Hatua ya kwanza ni wito. Mungu anamwita mtu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, tusome pale Mwanzo 12 mstari wa kwanza na wa pili, anasema Bwana akamtokea Abraham. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na ya jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Naona hatua ya kwanza Mungu anasema na Ibrahimu, lakini hatua ya kwanza Mungu anamwambia Ibrahimu utoke katika jamaa zako uende. Hatua ya kwanza ni wito. Mungu anamuita Ibrahimu. Alimuona Ibrahimu akawa anamuita. Hatua ya kwanza kabla ya mambo yote akaanza na wito. Mungu anapokuwa na makusudi na mtu, anapokuwa na malengo, ana makusudi na mtu ya kutaka kumuinua, kusudi kubwa la kwanza kumuweka hasa katika kazi hii ya kumtumikia Mungu, aidha katika ule utumishi mkuu wa baraka. Hatua kubwa ya kwanza ni mwito. Mungu anaanza kwa wito, anamuita yule mtu. Ibrahimu alimwambia atoke. Hatua ya pili, ya kwanza ni mwito, hatua ya pili ni mazingira. Mungu anaandaa mazingira ya baraka. Habariki tu, hasemi toka alafu nakubariki, hapana. La kwanza anaanza kuandaa sasa mazingira ya baraka. Alimwambia Ibrahimu toka, Ibrahimu akatoka akaenda katika nchi ile ambayo Mungu amemwambia aende. Baada ya kufika sasa katika nchi ile, hatua iliyofuata ya pili ni mazingira ya baraka. Tutakwenda kuyaona hayo, ni mazingira yale mambo ambayo Mungu anayataka kuyafanya na Ibrahimu. Nitakubariki, wote watakao kubariki watabarikiwa. Mungu akawa anaandaa sasa mazingira ya kuweza kumbariki huyu mtu. Kwa hiyo hatua ya pili kwa mtu, Mungu anaandaa mazingira. Usione mtu yoyote anaonekana kiongozi mkuu, mara askofu, hata katika serikali tu, mtu mpaka kuja kufikia rais, anapoanza kufanya kampeni zake kugombea ile nafasi, kuna mazingira. Atakwambia niliwahi kuwa waziri, niliwahi kuwa mbunge, niliwahi, lakini mwanzo kabisa anakwambia kuna watu walinishawishi kwamba unaweza ukawa mbunge, acha ualimu. Kuna watu wakaniambia unaweza ukawa mbunge, acha kilimo. Nikaenda nikawa mbunge. Baada ya kuwa ubunge, baada ya bungeni, anasema baadaye nikateuliwa kuwa naibu waziri au nikawa waziri. Baadaye Goliath tu. Mazingira yameshaandaliwa tayari sasa ya Daudi kufikia kiwango ambacho anastahili sasa kuwa mfalme, anastahili sasa kuwa ni mtu ambaye aende mahali pale ambapo Mungu anataka amweke. Kilichofuatia baada ya hapo sasa ni nini? Kilichofuata baada ya hapo sasa, mfalme akamweka moja kwa moja.
Moja kwa moja akamweka moja kwa moja awe nani? Akamweka moja kwa moja awe ikulu, hakumwacha atoke. Akajifunza kusoma pale, akajifunza kushika upanga, akajifunza mambo mengine mengi. Muda sasa muda sasa tunakwenda kuangalia la tatu ni muda. Baada ya hapo tutakwenda kumalizia la tatu ni muda. Muda sasa Mungu ndio akawa anaangalia wakati ni upi, lazima atoke Sauli ndipo Daudi atawale. Kwa hiyo Mungu ana muda wake. Lakini baada ya hapo sasa, hizi ndio hatua za mtu kufikia mahali. Mtu hawezi kukua tu moja kwa moja amefikia mahali. Mungu ana nafasi. La kwanza ni wito, nimesema. La pili ni mazingira, anaandaa nafasi mazingira ya huyu mtu. La tatu muda. Lakini pia kuna kitu kingine Mungu atakachokihitaji sasa kwa huyu mtu ni ukamilifu. Ninaongea vitu vingi, lakini kikubwa ninachotaka kukiongea kwa mtu wa leo sasa, watu wanataka kumtumikia Mungu, watu wanataka wabarikiwe, wafikie mahali, waweze kutimiza malengo yao. Lakini kikubwa kinachotakiwa, asilimia kubwa ya watu hawahitaji kuwa na muda wa kuomba Mungu, hawahitaji kuwa na muda wa maandalizi, hawahitaji kuwa na muda wa kutulia mbele za Mungu. Mungu anahitaji tuwe na muda wa kutulia. Mungu anahitaji kila mmoja, ili uweze kufikia malengo yako, jaribu kutulia, kumwangalia Mungu anasemaje. Hiyo ndio muda kumwangalia Mungu anasemaje. Usitake tu moja kwa moja kutokezea kwenye mafanikio. Usitake moja kwa moja kutokezea kufanya kile kitu. Ili mkuta Musa. Musa moja kwa moja amekuwa kule, bado yuko mikononi mwa Farao, akaenda moja kwa moja kupambana na mtu, kupambana na wale ndugu, akasema akawaona ndugu zake wanapigana, Misri anampiga Mwebrania, ikabidi amuue yule mnani. Alipofanya hivyo ndugu zake wenyewe wakamgeuka, wakamwambia ni nani? Alipokuwa akienda kuwasuluhisha tena ndugu zake, wakamwambia ni nani aliyokuweka wewe mwamuzi wetu? Tatizo ni nini pale? Kilichokosekana ni muda. Muda ulikuwa bado. Bado Musa alikuwa kwenye anaandaliwa, yuko kwenye mazingira ya kuandaliwa. Kwa hiyo kubali kuandaliwa. Hii ndio nafasi kubwa ambayo watu wengi wanaikosa sasa. Leo tunashuhudia watu wanauza makanisa, wamefungua huduma za Mungu, wameamua wauze vyombo, wauze nini, waache, wameamua waache, waende huku na huku. Baadaye ni kitu gani kilichosababisha huyu mtu, ni kitu gani kilichomsababisha huyu mtu aanze kutumika? Ni wito. Lakini ule wito sasa hakuchukulia nafasi, hakuwa na muda wa maandalizi. Hakuwa na muda pia wa kutulia kumsikiliza Mungu anasemaje, aende wapi, atumikeje. Hakuwa na muda. Kwa hiyo ili Mungu aweze kuinua, naongea habari ya huduma, Mungu aweze kukuinua katika huduma yako, Mungu aweze kuinua katika mipango yako unayopanga ya kumtumikia Mungu, Mungu aweze kuinua huduma yako. Ni kweli unafundisha vizuri, ni kweli wewe ni mtumishi mzuri, ukisimama watu wanabarikiwa, ni kweli umewaleta watu wengi kwa Yesu, lakini ni lazima ukae katika maandalizi. Lazima ukae katika maandalizi. Maandalizi ni mtu anayekaa chini ya mtu mwingine. Ukae chini ya mtu mwingine, chini ya Yesu Kristo, lakini kwa ajili ya yule mtumishi wako ambaye yuko mbele yako, kaa muda wa kutosha. Baada ya hapo sasa uwe na muda wa kutosha, sio kukurupuka. Unakuwa na muda wa kutosha kuangalia Mungu anachokifanya ni nini. Wahubiri hawa wapo, wanahubiri, wengine ni wakubwa, wanahubiri nchi nzima inawaelewa, wengine dunia nzima inawaelewa, wengine sehemu zote wanaeleweka sana na wanafanya pasipokuwa na hofu wala wasiwasi. Wanao muda wa maandalizi. Ukikaa naye atakwambia nilikuwa na muda wa maandalizi, nilikaa chini ya huduma fulani, nilikaa chini ya mchungaji fulani, nikakaa, nikawa na maandalizi muda wa kutosha. Mungu yuko tayari kuinua watu wake kwa ajili ya kutumika. Mungu yuko tayari kukuinua kwa ajili ya kutumika. Mungu yuko tayari kukuinua na kukupeleka kokote kule ukafanye kazi, ukafanye pamoja naye. Lakini hatua kubwa ya kwanza juu ya wito wako ni lazima uangalie mazingira Mungu anayokuita. Anakuita kwa amekuita, anakuandalia mazingira. Hapa ndio pana shida, pana misukosuko hapa kwenye mazingira. Unaweza usieleweke hata kanisani kwako, unaweza usieleweke hata kwa wenzio, unaweza usieleweke hata mahali popote pale. Lakini siri kubwa sio kwamba uendeleze kile kitu kwamba umeitwa. Siri kubwa ni kwamba lazima ukubali kutulia. Hicho ni kipimo chako cha utulivu. Hicho ni kipimo chako cha kuonekana uko katika hali gani, unaweza kutulia kwa namna gani, unaweza kuwa ni mtu mwadilifu kwa kiwango gani. Kwa hiyo unapoonyesha uadilifu wako wa kutosha mbele za Mungu, mbele za Mungu na mbele ya wale watumishi ambao Mungu amekuweka amewaweka, ambao wanakuongoza huko chini yao, basi hapo ndipo Mungu anaweza akakuinua akafika mahali. Watu wengi wamefika mahali si kana kwamba wito hawana, wamefika mahali kile walichokuwa nacho hawana tena cha kufunda, hawana tena cha kufanya. Angalia Ibrahimu toka ameitwa ile 12, ameitwa akiwa na miaka 75. Ile 12:4 inasema Ibrahimu aliitwa Mwanzo 12:4 inasema 12 Mstari wa 4 ndio inasema kwamba Ibrahimu alikuwa na miaka 75 alipokuwa anaitwa na Mungu atoke katika nchi ile Harani. Atoke katika ile nchi. Alipotoka katika ile nchi anakwenda katika ile nchi ambayo Mungu anamuonyesha. Biblia inasema baada ya kufika miaka 99, ile Mwanzo 17 mstari wa kwanza pale, Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99 Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu. Akamtokea tena akiwa na miaka 99. Angalia maandalizi haya, alikuwa na maandalizi ya kutosha kutoka miaka 75 mpaka miaka 99. Anaitwa akatumike mbele za Mungu. Anamwambia, anamuita tena mara ya pili. Baadaye anakwambia Mungu, nataka nifanye agano na wewe, jaribu kuwa mkamilifu, jitahidi kuwa mkamilifu sasa, nataka kufanya agano nawe, na utaitwa Abraham tena, utaitwa Ibrahimu. Mungu anafanya agano na Ibrahimu baada ya kufika miaka hiyo. Ni kwamba hii miaka yote ilikuwa ni ya maandalizi kutokana na lile jukumu kubwa ambalo Mungu aliliweka kwa Ibrahimu, jukumu kubwa ambalo Mungu alitaka kufanya na Abraham, alitaka kufanya na mtumishi wake Ibrahimu. Kwa hiyo hicho ndicho kinachotakiwa. Angalia jinsi Ibrahimu alivyoandaliwa. Hata Musa muda alioandaliwa wote, anachunga kondoo za ndugu yake, anachunga kondoo nani? Anachunga kondoo za kuhani wa Midian kule. Alikuwa anaandaliwa. Alipokuwa anachunga kondoo zile alikuwa anaandaliwa. Anachunga, anaandaliwa. Anaendelea, anaendelea. Ulipofika wakati sasa ndipo anaona kijiti kinawaka. Ukafika wakati anabishabisha, Mungu anamwambia nimekuita sasa, nenda. Mungu akaona sasa anafaa huyu mtu, amenielewa na anajua nini cha kukifanya. Kwa hiyo kuna wakati watu wengi wamefika mahali wanakata tamaa, wengine wamefika mahali wanalalamikia maaskofu wao, wengine wamefika mahali wanalalamikia wachungaji wao, wengine wamefika mahali wanalalamikia watu wenye fedha, aliniahidi. Wengine wamefika mahali wanalalamikia watu, wengine wake zao, wengine waume zao, sifanyi kwa ajili ya mume huyu, sifanyi kwa ajili ya mke huyu. Lakini fahamu ya kwamba hicho kipindi uko kwenye maandalizi. Kingekuwa sio kipindi cha maandalizi, ungefanya tu pamoja na kwamba mke yuko kwa namna hiyo, ungefanya tu pamoja na kwamba kuna upinzani kwa mke, ungefanya tu pamoja na kwamba kuna upinzani kwa mume. Kwa hiyo kikubwa kinachotakiwa sasa ni wewe kuwa na muda. Lazima uyafahamu mambo haya kwamba Mungu anaandaa mazingira. Penye mazingira hapa anapokuandaa hapa ni lazima unaandaliwa, ni lazima upite kwenye misukosuko. Lakini pia Mungu ana muda, ana muda. Lakini baada ya hapo Mungu anataka ukamilifu kutoka kwako. Akimaliza ndipo anaanza agano, anakwambia nenda kafanye kazi. Nenda kafanye kazi. Anakupa majukumu ya kufanya. Kwa hiyo ujumbe wangu wa leo ulikuwa ni huu kwamba ni lazima ufahamu kwamba kuna wakati wa kuandaliwa. Tuna wimbi kubwa la watu kuchoka kufanya kazi ya Mungu. Tuna wimbi kubwa la vijana kuishiwa. Wengine wanalaumu makanisa yao, wengine wanalaumu wachungaji wao, wengine wanalaumu wake zao, wengine wanalaumu familia zao, wengine wanalaumu umasikini. Wanadhani kwamba wangekuwa matajiri wangeweza kufanikiwa, na matajiri nao wanalalamika hivyo hivyo. Lakini kikubwa hawaelewi ni nini. Kikubwa sana kuliko vyote kinachosumbua ni kwa sababu ya kazi moja tu, ni kwa sababu muda. Lazima uyafahamu mambo haya kwamba la kwanza ni mwito, awe ni Mungu amekuita. Lazima uthibitishe Mungu amekuita. Na Mungu akisha kuita, sio amekuita naam unaondoka, hapana. Ni lazima pia uwe na maandalizi, kuwepo kuna maandalizi. Kwenye maandalizi ndio penye misukosuko. Lakini pia lingine ni lazima kuna muda.